Unachokiona nyuma hapa kinakupa tafsiri ya kile ambacho nimekwisha kukueleza. Pembeni yangu yupo kijana wa boma ambaye ni atajitambulisha uhusiano wake yeye na mzee Ngida ulikuwaje. Na hapa unaambiwa kabla ya mazishi leo hii hayajatimilika, marehemu aliingizwa kwenye hii nyumba ikiwa katika hali hii hii. Kwa hiyo wao wanadai tafsiri yake ni kwamba amerudishwa kwake kwa sababu baada ya nyumba hii kuchomwa hakuwahi kurudi tena, lakini kwa sababu anazikwa kwenye mashamba ya ukoo au mashamba yake, wakaamua kumuingiza kwanza kwenye nyumba yake na taratibu za ibada ndipo zikaendelea. Ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Emmanuel Edward Luisule. Ni aliyefariki ni baba yangu mdogo.
Mzee ana vijana wakubwa kama wewe na huenda ni wengi. Ilikuwaje mlishindwa kumlinda hapa wakati nyumba inachomwa moto?
Kwanza kabisa mzee Ngida kama ambaye ni baba yangu mdogo, mimi nilikuwa pamoja naye toka mwanzo wa kesi iliyoanzishwa 2014 ambaye ilikuwa inamhusu Navaya, ambaye kesi hiyo ilishaisha na akashinda, na ile nyumba ilishabomolewa, ile familia ilishahamishwa pale. Mzee Navaya hakuwa anaishi katika eneo lile tena.
Hapo unazungumzia kesi ya mahakamani, miongoni mwa migogoro ambayo imeleteleza hii nyumba kuchomwa.
Ndio naianzia upya kabisa chimbuko ya haya mambo. Baadaye baada ya Ngida kupiga kesi kuanzia 2014 16 akaja akashinda.
Na Navaya uhusiano wake na huyu mzee ni upi, na hayo maeneo yalikuwa na ukubwa gani ambayo tunayazungumzia hapa?
Haya maeneo kwanza ilikuwa ni ya babu yetu ambaye ni baba yake na Ngida, ambapo kesi hii haikuwa ya leo kwa sababu wale ni wajomba ambao ni vitukuu vya mashangazi waliopewa maeneo waishi.
Ngida.
Lakini baadaye Ngida alikuja kushinda haya makesi. Kesi ya kwanza alishinda na hakukuwa na mgogoro kwenye kesi hiyo. Baadaye alipomaliza kushinda ile kesi akakabidhiwa na mahakama. Baada ya nyumba kubomolewa, ile familia ikahama katika eneo lile. Baada ya kuhama, Ngida alikuwa anaotesha vitu pale, alikuwa na mpango wenyewe wa kujenga nyumba katika eneo lile. Ila sasa hii kesi ya pili ambayo ilikuwa inamhusu Benjamin ni kesi ambayo alishinda kihalali. Karatasi zote za mahakama Ngida alikuwa nazo, akapeleka kwa mtendaji wa kata, akamkuta mtendaji hayupo, lakini akampigia simu akamwambia yeyote utakayemkuta ofisini mwachie hayo maagizo atakukabidhi.
Mwachie.
Lakini msaidizi wa mtendaji kweli akasaini na Ngida akapeleka kwa madalali wa mahakama kwa ajili ya kuja kubomoa eneo la bwana Benjamin. Na kweli utekelezaji ulifanyika, maskari walikuwepo, maskari kutoka USA walikuwepo, nyumba ile ikabomolewa. Ila wakati nyumba ile inabomolewa, alipigiwa simu diwani wa kata ya Sokontu kwamba kuna nyumba inabomolewa. Diwani alivyokuja akakuta ile nyumba ya bwana Benjamin inabomolewa, akasema mmeamua kuvunja, sawa, leo kitaeleweka, kitaeleweka, tutajua leo. Pale maskari wakamaliza kubomoa wakaondoka. Ila tu wanaondoka hivi, wale ambao waliobomolewa nyumba ambao ni akina Benjamin na vikundi vyao ambavyo kumbe waliviandaa, walikuja kuvamia katika eneo la ndugu yetu Ngida na kumwagia petroli nyumba na kuanza kuichoma. Baada ya hapo tukampigia simu baba yetu mdogo, maana aliondoka na maskari kwa ajili ya usalama. Tukampigia simu tukamwambia nyumba inachomwa. Akapiga simu fire, akapanda na gari ya fire. Alipokaribia kama mita 20 kwenye eneo la nyumba yake, diwani mwenyewe na gari yake akaenda kuigeuza katikati ya barabara kuifunga, maana yake gari ya fire isipande. Na akarudia neno lake, leo kitaeleweka. Wale maskari wa fire wakashuka, akamwambia vipi? Akamwambia hapana, leo mwendi popote. Baada ya hapo Ngida akasimama pale. Baada ya kama dakika 10 maskari nao wakafika. Baada ile gari kuzuiliwa kutokupanda, wananchi wamekita na diwani naye kakita pale. Maskari wakaja pale. Wakamwambia diwani vipi? Diwani akasema mimi siwezi zuia wananchi, acha wananchi wafanye nini kazi yao. Akapigiwa mkuu wa kituo cha USA simu. Akaambiwa mbona kuna moto huku unawaka?
Diwani akasema ngoja mimi niongee naye, akakata ile simu aliyopewa aongee na mkuu wa kituo cha USA. Yeye akampigia simu mwenyewe akasema moto unawaka, lakini mimi siwezi wazuia tena wananchi wakazime. Ndicho alichosema.
Sawa, hapo unatuaminisha kwamba diwani alikuwa sababu ya moto huu.
Ndio.
Baada ya tukio hilo kutokea na hii nyumba ikawa hatua gani ambazo mlizichukua nyinyi kama familia za kumrudisha mzee wenu hapa?
Kiukweli tuliumia sana. Jambo la kwanza tulimchukua mzee na kumpeleka sehemu salama kwa ajili ya kumficha, vile vile na kumshauri kwanza atulie ili tuone ni namna gani ya kufanya hili jambo, kwa sababu kila mmoja tayari ana hasira na hili jambo. Tukaona tukisema tukalipe visasi tutakosa haki yetu. Tukasema tuifate sheria ngazi kwa ngazi. Lakini tunachoshangaa serikali haikuonyesha ushirikiano aina yoyote toka nyumba hii imebomolewa mpaka leo tulipozika, hatujaona ushirikiano wote wa serikali.
Ushirikiano upi hasa ambao uliitaka hapa muone nyinyi kama wananchi?
Kwanza kabisa tulitegemea majina ambayo baba yetu mdogo aliyeorodhesha polisi, wale waliohusika katika swala hili waitwe, wahojiwe ama wakamatwe. Mpaka tunavyoongea hatujaona aliyeitwa wala aliyekamatwa. Wengine wanaendelea kujenga, wengine wanapita, yaani unaona wapo free kama vile hakuna tukio lililotokea. Si wenyewe tukasema hebu ngoja tumalize kuzika tuone, je, hili swala litafanyiwa kazi ama la.
Na polisi mnapoenda kuhoji wanawaeleza nini, kwa sababu ndio ya jukumu hilo?
Mimi binafsi nimeenda Central binafsi tukaulizia pale, vipi tuna kesi yetu, baba yetu mdogo aliileta hapa na baba yetu mdogo sasa ameshafariki. Je, mnatusaidiaje kwenye hili? Wakasema jalada lenu limehamishiwa USA. Tulipofika USA tukamkuta yule mkuu wa kituo akasema ni kweli swala hili lipo hapa, limeshaletwa na linafanyiwa kazi, ila haliwezi kufanyiwa kazi haraka jinsi ambavyo mnataka nyinyi, ila linafanyiwa kazi, na siwezi kutoa maamuzi mimi binafsi kwa sababu hili lishafika sehemu nyingi, sehemu kwa wakubwa sana, na ni kitu kinachochelewesha. Hebu kwanza malizeni kuzika, alafu tuone tunafanyaje hili swala.
Ngida leo amezikwa, wito wako ni nini sasa tukiwa tunamalizia?
Kwa kweli naiomba serikali iweze kusimama pamoja na sisi, tujue haki ya familia ya Ngida inapatikanaje, kwa sababu kama kweli Ngida akufuata sheria, basi maanake mahakama imetuchonganisha baina ya sisi familia ya Ngida pamoja na akina Benjamin na akina Navaya kupigana, kwa sababu kama mahakama ilisema Ngida na uhalali wa kuvunja nyumba na alifuata sheria zote, dokumenti zote zilikuwepo, na bado serikali imenyamaza. Kwa kweli tunaiomba sana sana sana, akiwemo Mheshimiwa Rais Mama Samia atusaidie katika jambo hili, kwa sababu hili jambo kwa kweli sisi tumeshindwa mpaka sasa, hatuelewi tutakaa wapi, wadogo zetu wataishije, hawana nyumba kama unapoona ni gofu ndo limebaki, kaburi ndo lile pale, hakuna mwelekeo wote mpaka tunavyoongea.
Kwa nini mnahusisha kifo cha Ngida na kuchomwa kwa hii nyumba?
Tunaihusisha kwa sababu hii ni uchochezi uliofanywa na ya kisiasa inayoongozwa na diwani, na ni chuki binafsi. Haipakuwepo na vurugu. Kwanza baada ya ile nyumba kubomolewa hapakuwepo na mihemko, ila alipokuja diwani ndo mihemko ilipoamka, na hapo kuna kama rushwa, kwa sababu kuna vijana ambao waliokuja kuvunja hii nyumba ambao sio wa eneo hili, hatuwajui. Nyumba hii baada ya kuchomwa watu walianza kuivunja. Ukijaribu kuangalia kuvunja tofali sio kazi ndogo, watu ambao hatujawahi waona, na vitu vyote vilibebwa, hakuna hata kitambaa kilichokutwa kwenye nyumba hii.
Kwa hiyo ilipelekea mzee kupata pressure.
Na kilichopelekea mpaka mzee wetu kufariki, mzee hakuwa anaumwa, ila mzee amefariki kwa sababu ya pressure, kukosa msaada, kwa sababu akienda polisi anaambiwa anaenda huku, akitoka huku anaambiwa anaenda huku, mpaka mauti yalipomkuta.
Bana, mimi nishukuru sana. Kijana mwenzangu ana mengi sana ya kuongea, lakini itoshe kusema tu kwamba wao wanahitaji kuona haki imetendeka. Kama hawana haki waambiwe hawana haki, kwa maana ya haki ya Ngida, na kama wana haki waambiwe kwamba Ngida alikuwa na haki. Wakishaambiwa hivyo tu wao watakuwa wameridhika katika hichi ambacho kimetokea hapa maeneo ya Oldadai wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, katika taarifa ambayo tulikwishawahi kukuletea ikimhusu Ngida ambaye ni Mmiliki wa hii nyumba ambayo hapa imechomwa moto na kuvunjwa na wananchi ambao inadaiwa kwamba walikuwa na hasira kali. Huyu ndugu yangu anasema sio wananchi, ni baadhi tu ya watu, na ilitokana na kesi ambayo aliishinda katika mahakama na kupewa kibali cha kuchukua eneo lake ambalo lilikuwa linamilikiwa na mtu mwingine aitwaye Benja, mtoto wa shangazi yake. Lakini baada ya Benja kuvunjiwa nyumba ili akabidhiwe eneo lake, ndipo hawa wananchi walikuja kuchoma moto nyumba hii na kuiteketeza. Baada ya kupita kama wiki 3, mzee huyu alifariki na inaelezwa amefariki kutokana na pressure ambayo ilikuwa inapanda bila kushuka. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali panapostahili. Hii ni Global TV, unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba the Babas.